I see the pen them, I see the pen them on my day. You know,
Tiger.
I see the sweet us, e dey pen them. I see the pen, e dey pen them. I see the pen them on my day.
Come here, wait till the worry you. Green body make I rock 'em, yeah, yeah.
Yeah. Sema nini?
I know you seen your me. I get the money pass your papa. Wait till you want way I no fit do for you. Why you want the booga one? Shey you be kiss than any. You better drop your body and move suck up. Suffer with this body, make you
Bwana, tuna dakika 2 tu za kuflex na DJ Tiger, then tutafungua kipindi chetu, au sio? Twende.
Trigger.com.
AB.
Oh my baby, your love is foreign.
Njoo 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 njoo.
Give me loving, no go dummy.
Njoo.
You see your body carry something.
Huku.
It just scatter my defense, defense, yo, defense, yo.
Huku. Huku.
I must confess, your body now my objective. It dey giving me problems, problems, problems.
Hey, kate. Kate nifungue kipindi. Bwana, mambo vipi? Huyu hapa ni BI na Mino 04, karibu Zamo TV. For the first time, kwa mara ya kwanza leo tunafungua kipindi chetu cha KILEDIO Kiredio, au sio? Hii hapa ni Zamo TV na tulikuwa na dakika 2 za kuflex up na DJ Tiger, au sio bwana DJ Tiger? Chukua mic, chukua mic, chukua mic hapo.
Ndiye kaka.
Piga story kidogo.
Yes.
Mambo vipi?
Fresh.
Uko na energy?
Mimi niko na energy ya kutosha mzee.
Au sio? For the first time unawaambiaje watazamaji kwa mara ya kwanza wanakuona kwenye kipindi cha Kiredio?
Ni for the first time mimi naambia washikaji zangu wote mnaoangalia hii kiredio.
Yes?
Eh bwana, kama ukiona vipi nini wewe nani fanya kusubscribe hapo chini au sio?
Yeah.
Ladies and gentlemen, fanya kusubscribe hapo chini au sio? Nipo na mzee Fungu hapo.
Yeah, bwana.
Akapata ni DJ Tiger au sio?
Yeah, huyu ndio DJ Tiger, huyu ndio DJ Tiger, the best DJ kwa Lake Zone kwa mwaka 2024. Kwa hiyo kipindi chetu kiko full of bando.
Yes sir. Yes sir.
Nilikwambia kwamba tupo na wageni humu ndani, tutawaleta hapa kwenye kisofa. Yeah, tutazungumza swala ambalo nimekuwekea toka jana kwenye Instagram page ya Kiredio Session. Ni swali au mjadala wetu unahusu kwamba vijana, ni jinsi gani kijana au vijana anaweza kujikwamua na swala zima la umaskini. So, humu ndani naleta vijana, tutazungumza mawili matatu, then baada ya hapo tutakula burudani nzuri, au sio? Kwa hiyo hakikisha kwamba una subscribe, unawasha notification yako mapema kabisa kwa vipindi bora kama hivi. Lakini pia nikukumbushe kucomment, kulike na kushare katika hizi hapa video. Tenda mapumziko mafupi, then tukirudi tutakwenda kukutana na wageni bwana. Tuondoke DJ. Go. Go.
Come on. Azi. Azi nini? Wanaita kiredio.
Wa kifoni chaka chaka ndani sitoki, jinsi ulivyonikamata
Come on. Come on.
Hiyo minoti kwako naimwaga haraka, shatoa loki baby, unachotaka nataka.
Azi.
aya baila baila
Sema sana.
Baila baila si.
baila baila.
Baila baila.
Baila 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 baila,
Baila baila.
Oh baby, nataka unisogelee, nicheze kwa nyuma unibembelee.
Wapi?
na kama na pepa nilikemee, kabisa litokome.
Yes. Bwana, noma sana. Noma sana, noma. Karibu mjengoni, karibu mjengoni, karibu mjengoni. DJ Tiger. DJ Tiger, DJ Tiger. Bwana, karibu sana mjengoni. Nilikwambia kwamba tunaenda mapumziko mafupi na tutakuwa na mgeni wa kwanza hapa. Tupo na wageni wawili. Mgeni wa kwanza. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Mambo mzima lakini?
Poa. Yeah, I'm good.
Elema, Lei Simi, Lei, I mean kwa nickname yako sio?
Leo Mali aka Lacy.
Yeah, Lei C.
Yeah.
Okay, Lei C.
Mhm.
Hichi hapa ni kipindi cha Kiredio.
Ndio.
Kwanza unajisikiaje kuwa the first guest? Kwa mara ya kwanza tunafungua afu tunakuita wewe.
Najisikia vizuri sana. Kwanza mmeniheshimisha sana. Sana. Kwa hiyo nafurahi pia.
Ushawahi kufanya interview labda?
Hapana.
Kwa hiyo ndio interview yako ya kwanza.
Yeah.
Okay, bwana mtazamaji wangu wa Zamo TV, hapa tumeleta mgeni wetu, amejitambulisha hapo, anaitwa Lacey.
Tutakuwa na mgeni wa pili pia baadaye baadaye tupige naye story mbili tatu, lakini tupo na mada hapa hot ambayo inasema kwamba jinsi gani kijana anaweza kujikwamua na umaskini. So huyu hapa ni kijana wa kwanza ambaye tuenda kuongea naye mawili matatu kuhusu mada yetu. Nikukumbushe tu kwamba unatakiwa kusubscribe, kushare, kulike, comment kipindi hichi hapa ili kusudi nao wana waweze kuenjoy. Hichi hapa ni kiredio cha Zamo TV. Lema, back to your side. Mada yetu inasema kwamba jinsi gani kijana anaweza kujikwamua na umaskini. Kwa upande wako wewe kwa kina.
Sigani. Cha kwanza unatakiwa kujiamini.
Yes, hiyo ikoje hiyo?
Yaani unatakiwa kujiamini katika kitu unachokifanya, malengo pia. Si ndio?
Yeah.
Malengo, kujiamini. Hivyo ni vitu vikuu sana katika kujikwamua na umaskini. Kwa sababu usipojiamini, utakuwa mimi siwezi, mimi siwezi. Lakini unaweza.
Lakini yeah, hapo hapo kuna watu wanajiamini lakini ni maskini.
Sasa wanaojiamini ni maskini, hao hawana malengo.
Au ime.
Hawana malengo kabisa. Unajiamini alafu maskini? Hapana kitu kama hicho. Yaani hamna.
Kwa hiyo Lema, kwa upande wako unataka kusema kwamba unatakiwa ujiamini then uwe na malengo.
Malengo pia. Ndio.
Mtazamaji, ni kweli kujiamini inaendana na malengo au wewe unasemaje? Tuendelee kupata comment ehe.
Pointi ya pili imekaja kama mimi unaniona hapa. Mimi ni mfanyabiashara na hotel management.
Yes.
Naita Lady Delicious Food.
Lay delicious.
Lady Delicious Food.
Aha.
Yeah. Na hoteli kabisa. Lakini ni bisho, lakini first time naweza nikavaa pia ukinikuta masuala kwenye kazi, nipo serious na kazi. Na nimeweka malengo yangu baadaye. Sio kufanya kazi tu eti unafanya kazi mradi wakuone fulani ametembea, fulani amefanya, hapana. Weka malengo. Unaona mimi nafanya kitu hiki nije kuwa nani? Si ndio?
Yes.
Lakini vijana wetu hao wapo tu hawaeleweki, yani wapo wapo tu.
Kwa hiyo kwa upande mwingine umesema kwamba una hoteli, kuna muda unavaa unaonekana bisho, lakini unafanya kazi.
Yeah. Ndio.
Hiyo inakuwaje sasa? Kwa mfano kwa vijana, ya kuna wengine tunawaona wana pesa na nini, lakini hawajao kwa upande wa kuvaa, wanaona kwamba kuvaa ni uhuni labda na nini.
Sasa hapana, hiyo kutokana na mtu jinsi alivyojijengea. Kwa mimi hapa, kwa sababu unajua mimi hapa asubuhi nipo kwenye kazi, jioni, lakini ikifika mchana ile saa moja moja hivi nakuwa free. Hiyo jioni nakuwa free. Kwa hiyo natakiwa nipate muda wa kufanya nini? Kuchange mazingira yangu, sitaki kueleweka yani.
Okay, hapo hapo huo unaamka saa ngapi kwanza sasa?
Kutokana na jinsi order ya wateja jinsi ilivyo. Kuna siku naweza nikaamka saa 10, saa 9 mpaka saa 12. Ila muda wangu sahihi sana ni saa 12 kufanya nini?
Kuamka.
Ndio.
Bwana, kama nilivyowaambia jana kwamba unaweza kushare maoni yako kutokana na mada ambayo tumeiposti hapo jana juu ya jinsi gani kijana anaweza kujikwamua na umaskini. Tukiangalia kwa upande wa Instagram ambao tumeweza kupata maoni tofauti tofauti, anaitwa Aima 3 anasema maarifa, kujiajiri, kuweka akiba na uvumilivu na nidhamu na kutokukata tamaa. Hayo ni maoni ya kwake Aima. Lakini pia anaitwa Koka Jinja anasema kupambana na kuelewa unachotakiwa kufanya. Huyu hapa ni It's G Smiler. Yeah, G Smiler 5, kujiamini na kuwa mtu wa uthubutu. Uliongelea swala la uthubutu eh?
Ndio.
Umeliongelea pia?
Bado sijaelewa.
Okay, hapo tutaenda kuliona. Anaitwa Skuchi TZ anasema kujiamini na kuwa na malengo. Ya. Ni point ambayo pia umezungumzia.
Ndio, ndio malengo.
Ulishawahi labda kuchukua labda kijana mwenzako ukamsaidia, ukampa tagi na nini, ukamsogeza pale ulipo wewe, labda na yeye kidogo afikie malengo ya kutafuta pesa?
Ya, wengi sana. Wengi, wengi.
Labda usiwataje majina, lakini tuelezee hali zao walizokuwa nazo, labda ulifanya nini kwa yote ni kwa ajili ya kuwasaidia.
Kuna wa kwanza alikuja, alikuwa na shida na pesa. Alikuwa hana pesa kujikimu. Mimi sikumpatia pesa. Kumpatia pesa kabisa. Ila nilimpa vitu. Nikamwambia hivi hapa vitu, nikamwelekeza jinsi alivyokuwa anataka vyote nikampa. Nikamwambia ndio umeshaweza kuuza. Mimi niletee nirudishie pesa yangu.
Kwa hiyo tuseme kama ulimkopesha, si ndio?
Ndio. Sasa mimi vitu nilikuwa navyo kwa sababu mimi huwa naweka akiba. Na akiba pia nayo ni jambo sahihi sana. Ndio.
So akiba pia inahitajika kwenye kama kwa mtu mwenye malengo.
Ndio.
Okay. Kwa upande mwingine hapa nikiangalia maoni ya Instagram, ngoja tuwasome then tuyajadili hapa. Anaitwa Clinton Magoma 360, oh my brother. Umetisha sana. Anasema kwamba jambo kubwa ni kujiamini, kutafuta fursa na kuzipata. Hakikisha unazitumia mara nyingi. Mara nyingi hakikisha unazitumia. Mara nyingi vijana tunashindwa kugeuza changamoto kuwa fursa, na mara nyingi ni kutokana na watu ambao tunawaamini na wanatukwamisha. Hatuwezi kufikia malengo na kuondokana na umaskini, lakini pia kutokukata tamaa. Ya huyu kwa mimi Gunze anasema kujiamini na kuishi na watu vizuri. Watu ni mtaji.
Yeah, watu ni mtaji eh?
Ndio.
Watu ni mtaji. Mimi Gunzo umetisha. Anaitwa It's Lord Kizi, anasema kitu pekee ni kujiamini mwenyewe kuwa unaweza. Pia nidhamu ni muhimu kwa watu ambao unatengeneza nao connection makini ambayo itakusaidia hapo mbele. Yeah, huyu Lord Kiz bana amejili na kujiamini. Mbali na hapo amesema swala la nidhamu. Hatujaongelea swala la nidhamu, imekaaje hiyo labda?
Yeah, nidhamu nao pia ni nzuri. Unajua usipokuwa na nidhamu huwezi kufanikiwa.
Yes.
Sababu mtu anataka kauli nzuri. Yeah.
Labda nidhamu inaanzia wapi? Maana tunaangalia mtu mwingine unaweza ukadrip kama nini safi safi kama kijana, lakini ukawa umeonekana labda ni kudrip hivi ni muuni.
Nidhamu cha kwanza ni kauli nzuri utakayotamka katika unapojinsi ongea.
So nidhamu ni kauli kwanza.
Kauli. Kwa sababu kauli lazima inahitajika. Ukisema sio kauli kwa sababu gani? Mtu anaweza kaongea. Wewe yaani ukaweza kuwa umeongea wewe. Ukasema ukaongea ongea tu pale. Alafu mtu mwingine akafikiria, jamaa vipi? Umeongea nini hapa? Wewe ukafikiria umeongea?
Vizuri.
Mtu akachukulia na kujibu ovyo ovyo tu ile mtu anaona umejibu ovyo. Hiyo pia nayo yenyewe sio nidhamu.
Sio nidhamu.
Kujali watu sio nidhamu kitu hiyo. Ndio.
Okay, swala la mavazi pia imekaaje?
Swala la mavazi ni kutokana na mtu jinsi alivyo. Kwa mimi kwa ratiba yangu niliyojiwekea. Asubuhi nipo job, mchana nipo job, jioni naenda kubadilisha nini, naingia location. Ndio jinsi nilivyojiwekea.
Labda kuvaa vitu kama hivi, kofia za kao. Yenyewe nidhamu haijategemeana. Mtu anapokuona, unajua tunaishi na wazee ambao kidogo wamekaa na zile tuseme vitu vya zamani.
Yeah.
Yeah.
Ila sasa wenyewe wanaelewa sasa hivi tunaenda kisasa zaidi.
Kisasa.
Yeah. Unaweza kuwa na vibe lakini ukawa na nidhamu. Unaweza ukafika ukamsalimia ukatoa hii afu ukasalimia.
Bwana mtazamaji wangu wa Zamo TV, swala la nidhamu sio mnajaji tu kwenye masuala ya mavazi. Inaweza kuwa mtu amevaa zake, hiyo ni kwa ajili ya ukisasa na teknolojia. Tunaita globalization eh. Kwa hiyo msimjaji sana mtu kulingana na mavazi. Tunaenda mapumziko mafupi, then tukirudi tutapitia hapa comment ya mwisho na tutakuwa na mgeni. Yeah, tukirudi tutakuwa na mgeni. Hii yote ni kwa ajili ya mada yetu. Ni jinsi gani kijana anaweza kujikwamua na umaskini. DJ, tuondoke.
Top rating, affiliate with the best team. You want race me, we know they do the same thing. Can I not be risky?
Eh?
Omo, you say waiting, no go easy me rest.
Sogea DJ.
Omo, you go drop crepin, I do it diligently.
Niambie tu.
Won't let me, won't let me.
Eh. Nakia
I'm getting night till I fade up. Feel the vibe, no pure on my way up.
Woo! Twende.
Pull up, anytime we step out. Men them outside, we don't care.
Action.
No they look for us, we don't care. See the moolah, we don't spray up.
Karibu sana mjengoni.
Never thought you can fulfill your wishes.
Karibu sana mjengoni.
I'm a fucking star on every girl's wish list.
Yaani unyama.
But you never for once listen.
Karibu sana mjengoni, karibu sana mjengoni.
You're not the only one, got several bitches.
Poa.
But before I go take some kisses, I never thought the fact say I love you busy.
DJ twende kidogo, bado tuko ndani.
She said, "Rude, baby, this ain't you.
Bwana karibu sana, karibu sana.
You're not the sweet guy I once knew.
Mpaka mjengoni.
Tell me."
Bana, we back again eh. Back again. Mgeni, naomba kidogo Rehema sogea kwa kule, then Diego sogea kwa hapa. Ya, tupate vizuri.
Tubadilishane, tufanye exchange
Tupate vizuri. Hii ndio Zamo TV na hiki ndio kiredio bwana. Kwa mara ya kwanza kama ulikuwa uelewi ndio mfumo wake mzima. Behind the camera, huyu ni mtu wa nyuma ya kamera. Usije ukasema lugha inakuchanganya na nini. Anaitwa Jovi Q Zombie. Ndio yupo ambaye anahakikisha kwamba sisi tunaonekana tunakuwa na muonekano fulani hivi angavu sana. Ya, kwa vipindi kama hivi. Nikukumbushe tu briefing yangu ya leo nilikuwa kwa Lofo Outfit. Bana, mada ya leo inasema kwamba jinsi gani kijana anaweza kujikwamua na umaskini. Na nipo na mgeni wangu hapa. Kwanza tusalimiane na tumjue kwa undani ni nani. Bana, mambo vipi?
kama kawaida.
Sana mzee wangu.
Fresh sana.
Kitambo sana, kitambo. Hatujakutana miezi kadhaa hapa.
Majukumu tunajua tena.
Mtikasi au sio? La GP Media inaendeleaje lakini?
GP Media ipo na inazidi kutamba, inazidi kutoa kazi na mashabiki wanakubali.
Na mashabiki wanakubali. Ndio kitu tunachotafuta, si ndio?
Ndio.
Pia mimi ni shabiki yangu mkubwa.
Kweli?
Yeah.
Yeah, shabiki yako pia.
Asante sana.
Unafuatilia pia movie zake?
Kumbe tayari na shabiki yangu humu ndani bana.
Yeah, nafuatilia.
Una shabiki wao mmekutana pia, mna nafasi ya kuchukua hata picha na nini?
Yeah.
Bahati nzuri ni kwamba yeye ananishabikia mimi alafu mimi pia nakula chakula hotelini kwake.
Una
Kwa hiyo ni watu ambao kidogo kwenye mitikasi ya tuseme kwamba ya kutafuta maisha tunakutana sana.
Mnakutana sana.
Ndio.
Kwa hiyo lazima anishabikie tu.
Noma sana. Nakubali. Kwa majina yako kwa wasio kujua wanaotazama hivi sasa.
Jina ambalo nilipewa na mzazi wangu baada ya kuletwa duniani, mimi naitwa Grayson.
Yeah.
Jina la kizungu kidogo.
Grayson.
Mimi naitwa Grayson Paulo. Jina ambalo limenipa umaarufu ni Kigo 24. Kigo 24 na
Nimekuita humu ndani kama mgeni utueleze kwa upande wako, maana unadili na entertainment, movies na nini.
yeah.
Kwa kijana ambaye anadhani akijiajiri kule Atajikwamua na umaskini. Maana before nilikuwa naongea hapa na ndugu yangu Rehema, ya akasema swala zima la kujiamini na nini, lakini pia tumezungumzia swala zima la vipaji.
Mm.
Kuna comments zimetolewa hapa. Vipaji sasa nahitaji kwa upande wako tujue zaidi kwa watu ambao wamekuja huko kwenye movies kama vijana wanaweza kujikwamua kweli na umaskini? Maana kuna wengine wanaona vitu kama hivyo ni kama uhuni fulani hivi.
Mm.
Yeah, so vitu ambavyo vinaweza kumletea mtu pesa.
Ah, kwenye tasnia tuseme kwamba unajua kila kitu huwa kinahitaji elimu.
Mm.
Ili kusudi mtu uweze kukielewa kitu lazima upate nini?
Mm.
Elimu kwanza ndio uweze kujua.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana umesema kwamba kuna watu wanahisi kwamba kufanya entertainment, kuwa msanii ni uhuni.
Mm.
Ni kweli, hii ni changamoto ambayo tunakutana nayo kwa wazazi wetu, kwa sababu kwa asilimia kubwa sana wazazi wetu wa kitambo hawana elimu.
Mm. Yes.
Wengi hawajasoma. Ni wachache sana ambao ulikuta na elimu anamruhusu mtoto wake kwamba nenda kafanye sanaa. Mimi mama napenda kuigiza, napenda kuimba, mimi napenda utangazaji.
Sorry, kwenye elimu nataka unielezee vizuri kusudi tuende pamoja na watazamaji.
Mm. Mm.
Elimu gani labda unazungumzia, ni ya darasani au ni elimu juu ya nini labda?
Nazungumzia elimu ya darasani, lakini pia nazungumzia elimu ya kitu ambacho mtu anaenda kukifanya.
So kwa wazazi wetu elimu gani hiyo ambayo?
Wazazi wetu bana, niseme kwamba walikuwa hawana elimu zote mbili.
Mm.
Elimu ya shuleni hana na elimu ya kitu ambacho kinaenda kufanyika hana.
Ah, elimu mbili yani.
Umeona? Kwa hiyo anahisi kwamba ikalii kwamba mtoto anatakiwa ashike jembe akalime. Aende shambani alime, tuone mahindi yamechipua pale tukavune, tunasema kweli mtoto wetu mpambanaji.
Eh. Eh. Uh-huh.
Umeona?
Yeah.
Lakini kusema kwamba mtoto eti uzaliwe kwenye familia, useme mama mimi napenda kuigiza.
Mm. Mm.
Mzazi anakushangaa kuigiza, unataka kuwa muuni, si ndio?
Mm.
Unaenda kujiuza.
Mm.
Umeona?
So kumbe kuna hizo kauli pia kuigiza ni kujiuza.
Ya, kauli hizo zipo.
Mm.
Kwamba unapoenda kufanya sanaa, unapoenda kuigiza, unaenda kufanya umalaya.
Mm.
Umeona eh? Mtu unafuata mademu.
Mm.
Umeona? Unakutana nazo sana tu. Uvivu wa kufanya kazi.
Kwamba ndo maoni ya watu kwamba labda kuigiza ni uhuni.
Ya, ndo maoni unadhani kwamba tuseme kwamba kwa sasa hivi kweli tuseme kwamba dunia imebadilika.
Mm. Mm.
Kila mmoja nadhani smartphone zilipoingia, kila mmoja sasa anaingia TikTok, mtu anaingia YouTube, mtu anaingia Google, anasoma vitu vingi.
Mm. Mm.
Kila mmoja anajielimisha yeye kama yeye, yeye kama yeye, na kila mmoja nadhani anafuatilia kitu na anaelewa kwamba hiki kitu kina nini, kina faida gani.
Mm.
Lakini mbali na hapo kwamba kuna watu ambao wamefanikiwa tayari kupitia sanaa.
Yeah.
Kwa hiyo pia watu wanaona.
So unataka kutuambia kwamba kwenye entertainment umaskini haupo bwana, kwamba kuna watu pia wameshawahi kufanya wakafanya wakaonekana na watu wakaonekana kwamba biashara hii inawalipa. Mm.
Mimi niseme tu kwamba kwenye entertainment au kwenye kipaji, niseme tu entertainment, kwenye kipaji chochote kuna utajiri mkubwa.
Mm.
Kuna utajiri mkubwa, lakini pia inategemeana wewe umewekeza vipi. Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja, mtu unakuta labda kwamba ni msanii wa kuimba, anataka kuimba, ila sasa yeye anachoamini ni kwenye kipaji chake, kama mimi nitaenda kuimba studio, nikishatoa ngoma mashabiki watasikiliza, ndio utajiri wangu. Lakini hapana, unatakiwa na kipaji chako, lakini pia uwekeze. Ndio maana kuna management zinakuwepo ambazo zinampushi msanii.
Msanii.
Kwa hiyo lazima kuwepo na budget. Si umeelewa?
Yes.
Nakwambia elimu bila kipaji bila elimu ni utumwa.
Mm.
Ya wasanii kweli, wasanii ambao hatuna elimu kweli tunapitia utumwa.
Mm.
Kwa sababu kufikia hatua kwamba umekutana labda mkataba wa Kiingereza uelewi, hapa najaza nini?
Mm. Mm.
Wewe kwa sababu umeona pale kuna milioni 10 unatia tu nini?
Mm.
Saini.
Na mikataba huwa ya Kiingereza eh? Eh.
Mikataba mingi ni ya Kiingereza, kwa labda kukunyonya.
Mm.
Kwa hiyo sasa unakuta pale Kiingereza unaona milioni 10 yote yangu hii.
Mm.
Sije kushika milioni 10 unatia saini.
Okay.
Kwa zote umesoma kila kitu, masharti. Nadhani utakuwa umeelewa mkataba na utajaza kitu ambacho unakijua.
Msanii.
Kwa hiyo mimi cha kushauri tu vijana kwamba mzazi anapokuambia kasome, fanya kile kitu ambacho anahitaji nani?
Mzazi.
Mzazi, kwa sababu mzazi pia ndo anatoa baraka.
Tumeweza kuongea hapa na watu hawa wawili kwa leo. Siku nyingine tutakuwa na watu wengine. Hii hapa ni Kiredio na niwape fursa ya mwisho sasa.
Kitu cha kwanza kabisa mimi niweze kuwaeleza vijana kabla sijafunga au sijaingia kwenye swala la GP Media.
Yeah.
Kitu cha kwanza kabisa kijana, hutakiwi kukata tamaa kwenye malengo yako kwa sababu ya kitu kimoja.
Yes.
Unajua mimi bwana Mino, mimi bwana nasema kwamba mimi huwa ni mfano, yani niseme kwamba role model wangu mimi ni mimi mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe.
Kutokana na situation ambazo nimezipitia kwenye career yangu, kwenye biashara zangu, kwenye kazi zangu. Umeelewa eh? Kwa kuna changamoto nyingi nyingi ambazo huwa nazipitia mpaka inafikia hatua naona kabisa hapa naenda kukata tamaa. Siwezi.
Naenda kustop.
Umeona?
Mm.
Lakini akili inaniambia kwamba kwa nini usiwezi? Mimi mnanikuta pale Temba OG, natumia jina la Temba OG kwenye upande wa filamu. Kwa karibuni sana.
Ambao mhitaji kujiunga, mnaweza mkanipigia kupitia 07 12 98 12 31.
Rudia labda kwa mara ya mwisho.
07 12 98 12 31. Madada msisumbue lakini. Lakini pia hapo hapo kuna jambo moja mimi nataka niwaambie, kuna wasanii wa wilaya hii ya Sengerema, vijana na wenyewe pia lazima tuwashauri wapunguze kamdomo, sawa. Uamini kwamba mkubwa atabaki kuwa mkubwa, ili ufikie level ya juu, pambana.
Acha niwe.
Noma sana. Huyo alikuwa ni GP Media. Twende kwa upande wa pili, masista hapo. Rehema, labda kuvuta nani wateja wako.
Oh, kuwavuta wateja wangu. Mimi napatikana pale stendi ya zamani. Yeah, hoteli zetu kwa Lady Asian Food inapelekwa. Jamani, karibuni sana.
Bana, noma sana, noma sana. Rehema, hujatuambia namba zako za simu, labda umetajia location.
Namba zangu za simu 07 65 56 11 32.
Yeah. Nitaziweka hapo chini. 0 7.
07 65 56 11 32.
Next session na mwanangu DJ Tiger tutakupa sharp pia tuletee msosi hapa tukiwa tunafanya mahojiano. Nadhani hata humu watu wao wanakula bana, au sio?
Yeah, ndio.
Live hiyo tulipambania hilo swala la kula.
Tulipambania. Bila chakula ni uhai eh?
Yeah.
Chakula ni uhai sio?
Yeah, noma sana DJ Tiger, labda tuambie watazamaji wetu chochote cha mwisho tufunge kipindi.
Mimi kwa audience wangu mimi bwana, mimi nawashauri kitu kimoja. Wewe ukiona vipi nini, andika 06 28 72 84 41. Hapo fanya booking, au sio?
Yeah, kwa mziki eh?
Sana tu. Yaani tutakutana.
Noma sana, mtakutana. Hii hapa ni Kiredio, ni kila siku ya Ijumaa kuanzia majira ya saa 11 hapa hapa Zamo Online TV.
Tutakutana.
Tunapatikana Instagram, lakini pia tunapatikana TikTok kwa Zamo Online TV, Zamo Media. Hapa ni YouTube, hakikisha umesubscribe na umewasha notification. Tunaenda kufunga kipindi chetu na wageni wetu. Kwanza asanteni sana. Asanteni sana kwa kuja, umetisha bwana GP Media.
Nakubali.
Ya, umetisha sana. Asante sana. Asante pia Rehema kwa ugeni wako na kwa kuja pia. Naitwa BRWB04 kwa Instagram nipate kwa jina hilo hilo Trace, na TikTok pia. Ndio mtangazaji au mwongozaji wa kipindi hiki. Sasa DJ, naomba tufunge kipindi chetu hapa kwa kuwaburudisha wageni. Nataka mfanye competition ya kucheza. Mmo kidogo lakini. Mmo kidogo.
Tumo, tumo, mimi ni dancer, mimi yeah.
Naweza nikawapisha mkajiburudisha hapo. Natakiwa subscribe. Behind the camera alikuwepo John Q Zombie.
Kama ni dansa atanifundisha kucheza. Dansa yeye atanifundisha.
Anakufundisha eh? Yeah, behind the camera John Q Zombie. Hawa waliotudhamini ofisi wanaitwa Infinity Studio, wanapatikana hapa hapa Sengerema. DJ, nadhani ni muda uwalete. Wape challenge, eh? Nyimbo gani labda?
Down, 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 get down, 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 get down, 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 yeah, down, down, get down, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka.
Anaanza nani sasa?